Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kuiunga mkono serikali na tuombe tusibaki kulalamika, tufanye kazi, tubadilike. Hasa katika sekta hii ya kilimo bado ina fursa kubwa sana ya kutoa ajira. Vijana tuendelee kuwakumbusha, jamani, huko shamba huko. Juzi nimeona hata Wizara ya Kilimo imetenga maeneo kwa ajili ya vijana waende washughulike na kilimo. Huo ndio mpango ambao tunatakiwa tuunge mkono na tuwaambie vijana msibaki kulalamika. Eneo linaloweza kutoa ajira ni sekta ya kilimo, bado liko wazi, ajira ipo. Sio kwamba Tanzania hakuna ajira, ajira ipo. Ukiamua kufuga kuku unapata hela, ukiamua kufuga ng'ombe unapata hela, ukiamua kufuga mbuzi unapata hela, ukiamua kwenda kulima hata matikiti unapata hela, kwa sababu ajira maana yake mwisho ni kupata hela. Mchango wa kilimo katika taifa letu ni mkubwa sana. Bila kilimo tutakuwa na tatizo la njaa. Bila kilimo tutakuwa na tatizo la umaskini. Kwa hiyo leo sisi tumekaa kama askari. Anasema baba wa taifa alisema tuna maadui wangapi? Watatu: ujinga, maradhi, umaskini. Huyu wa nne sasa ameongezeka njaa, alikuwa amejificha sana, lakini nashukuru serikali inapambana nao. Tukiona mashule yanajengwa, ina maana adui ujinga anashughulikiwa.
Naitwa Jeremia Inegeja kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kahama, idara ya kilimo. Tuko hapa pamoja na chama cha wasioona kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kilimo. Wakulima wetu wamekuwa wakilima kwa kufuata kilimo cha kizamani ambacho kilikuwa kimeletea hasara na kupata upungufu wa chakula. Sisi idara ya kilimo tunawafundisha wakulima kilimo cha kisasa ili kuweza kupata tija, na ikipatikana tija, wakulima watakuwa na amani kwa sababu watakuwa na chakula cha kutosha, watakuwa na afya njema, na taifa litakuwa na watu wenye afya njema na maendeleo yatapatikana, kwa sababu huwezi kuwa na taifa la watu wenye njaa na watu ambao hawana chakula, hawatakuwa na amani na hata maendeleo yatapatikana. Hata makusanyo kwa ajili ya maendeleo kwa maana ya kodi haiwezi kupatikana kama hakuna chakula, watu watakuwa wanavurugu tu. Hii ni kwamba chama hiki kina mradi wa kufuatilia fedha za serikali ambazo zimetolewa kwa ajili ya wananchi zifanye kazi iliyotolewa. Kwa sisi kama wataalamu na watendaji wa serikali tunasaidiana pamoja na hao kuhakikisha kwamba hizo hela kweli zilizotolewa kwa ajili ya wananchi zifanye kazi iliyotarajiwa. Maana swala la matumizi mabaya ya fedha za serikali sio kwa wataalamu tu, hata wananchi wenyewe au wakulima wanaweza kufanya ndivyo isivyo. Kwa hiyo lakini kitu anachokifahamu ni kwamba kama mkulima ametimiza vigezo vya kukopa, hakuna sababu kabisa ya benki kumkatalia mkulima asikope. Unaweza kukuta tu wakulima wengi labda hawajatimiza mikopo, kwa sababu mikopo sio zawadi, inatakiwa irejeshwe. Sasa kama mtu akaonekana kwamba hawezi kurejesha, kwa hiyo mabenki hayawezi kuingia kwa njia ya biashara ambayo baadaye itakuja kuhangaika.
Michael Nkanjiwa, mwenyekiti wa chama cha wasioona mkoa wa Shinyanga. Tupo kwenye mradi wa ufuatiliaji wa rasilimali za umma PETS zilizotengwa kwa ajili ya kuboresha huduma za kilimo mkoa wetu wa Shinyanga. Mradi huu una thamani ya milioni 43,961,224 na senti 51. Umefadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali The Foundation for Civil Society lenye makao makuu Dar es Salaam, ambapo tulianza mwezi wa 9 tarehe 1 2022, tutamaliza tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023. Kilichotuvutia sisi wakulima wetu wa mkoa wa Shinyanga, wengi walikuwa hawajui haki zao hasa katika kufuatilia. Kwa mfano, tunaposema rasilimali za umma, zile fedha walikuwa hawajui hata kama pesa ya kilimo inatoka wapi na mikakati yake. Lakini Sisi tukaona kwamba twende tukawafungue wenzetu macho waweze kufahamu, kwa sababu ukimpa mtu elimu umempa ukombozi. Kwa sivyo wananchi wanaweza kujua kabisa kwamba mbolea tuifate wapi, madawa ya pamba tuyafate wapi. Maisha yapate ufahamu wa kutosha kiasi. Hiki ni kipindi cha pili, tulishaanza tangia mwezi wa 9, tumeshawapa semina wana PETS ambao ni 48 kutoka kwenye kata zetu hizo 6, lakini pia mikutano mbalimbali tumekuwa nayo, tumekutana na waheshimiwa madiwani, lakini pia hata wabunge, hususan mbunge Ushetu anatupa ushirikiano mkubwa sana, na hatimaye leo sasa tunazungumza na madodoso tuliyapeleka kwa wakurugenzi wetu wote wa halmashauri zote tatu, kwa maana halmashauri ya manispaa ya Kahama tunawapongeza sana mkurugenzi na timu yake ya kilimo. Alafu halmashauri ya Shinyanga DC pia wanatumia mbolea ya kisasa, lakini tu changamoto, watu wengi tulipokuwa Shinyanga vijijini, kwa maana ya kata zile za Didia na Tinde, tulipata changamoto moja. Wale wakulima wa kule wengi hawatumii mbolea ya kisasa, wanaamini kwamba eti inaharibu nini, inaharibu ardhi. Lakini kumbe hapana, kumbe ardhi ikizoea mbolea, maana kila mwaka lazima uweke mbolea. Na tulipata fundisho kule Shinyanga DC pale Tinde, afisa kilimo ile ya Shinyanga alituambia kwamba ukilima kisasa unapata mazao mengi zaidi kuliko kulima kizamani au kutumia mbolea zile za asili, hazina uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba unabadilika kwa kilimo chetu cha kisasa, kutumia mbolea ya kisasa, manake unapata mazao ya kutosha.
Mimi naitwa Anthony Masanja, ni mjumbe wa kamati ya PETS kutoka kata ya Nyandekwa, kijiji cha Nyandekwa pia. Leo tumekuja kwanza kupokea ripoti ya utafiti uliofanyika kwa tangu mwezi Disemba, kwa maana mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza, juu ya mwenendo mzima wa kilimo katika kata yetu ya Nyandekwa, lakini pia katika kata ya Igunda, lakini pia katika kata ya Bukomela, lakini pia katika kata ya Kinamapula. Kwa hiyo tumejumuika kata zote nne kutoka kwenye halmashauri mbili, kwa maana ya manispaa ya Kahama pamoja na halmashauri ya Ushetu. Kwa katika ripoti hii tunaoipokea leo ambayo imejumuisha sasa changamoto, kwa tunazipitia zile changamoto ambazo zimeweza kuibuliwa na wakulima wakati wa utafiti ambao tulikuwa tukihoji, hasa tukiangalia maeneo ya elimu ya wakulima wetu juu ya kilimo cha kisasa.
Mimi naitwa Menard James, diwani wa kata ya Nyandekwa. Huu mradi wa PEPS nimefurahia sana. Tangu umeanza tumekuwa pamoja mpaka sasa hivi tuko pamoja, na wakulima wangu wameupokea kwa kweli kwa furaha kubwa, na elimu waliopata wakulima imewasaidia sana kuinua uchumi wao wa kilimo, pamoja na changamoto ambazo zimesemwa na wao wamezitoa, imepata kilio changu.